Bodi ya utalii nchini imeandaa kongamano la wadau katika sekta ya utalii kutoka kaunti sita za Pwani kujadili changamoto zinazokumba sekta hiyo pamoja na mikakati ya kuimarisha sekta hiyo kwa jumla.
Kikao hiki kinajiri huku kukiwa na matumaini ya kukua zaidi kwa sekta ya utalii iliyokuwa kwa asilimia 38 mwaka 2018.
Over the years, the beach destination has not changed. In fact, it has gone down. We have the beach boy menace, we have environmental pollution, we have lack of investments in the hotels, and we have taste and preferences of tourists changing. And that has not really been adequately addressed by all stakeholders here. So we're having a closed door open conversation where we are interrogating ourselves and coming up with an agreed way of what everyone is going to do. What is government going to do moving forward to sustain this? What is the county government going to do moving forward sustaining this? And what is the private sector?
Na ukilinganisha miaka 2017, 2018 na hata sasa, utalii umeimarika kwa sababu kwanza uongozi wangu hapa South Coast tumejaribu kuona kwamba kunakuwa na amani, kuhakikisha kuna uwiano wa kila jamii, na hiyo amani imechangia kwamba kila mtu anaweza kutembea hapa bila wasiwasi. Na vile vile tumeshiriki kuweza kuitangaza South Coast. Mwaka jana tulikuwa na wizara kule Berlin na sehemu nyingi ambazo tunashikana na wadau wote ili kuweza kutangaza South Coast.